Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi?
Taasisi ya Uhasibu
TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30
ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Elimu kwa ufanisi.
Atuswege Ngwala. Nafasi yangu mimi ni katibu wa Democratic Party mkoa wa Mbeya. Malalamiko yetu sisi tumesimamisha rais, sawa? Kwa hivyo tumesimamisha rais, tuna haki ya kuwa na mawakala ili kuangalia trend ya kura zetu za urais. Sawa sawa. Hiyo ndio malalamiko yetu. Kwa nini tunataka mawakala? Kwa sababu chama chetu cha Democratic Party bado ni kidogo, tunataka kukijenga kikue. Na hii ilikuwa ni preparation ya next election. Tunataka tujiandae kwa uchaguzi ujao. Kwa hiyo tulivyosimamisha katika kata mbalimbali, tumeweka mawakala ili sasa tujue kule tungepata kiasi gani cha kura ili next election tuanze tuone tunafanya investment kiasi gani kwenye hizo sehemu. Ndio maana nimehangaika kuwapata watu wote hawa kwa ajili ya kuwa mawakala. Kilichotokea, tumekataliwa kwamba barua zetu hazina nembo ya chama, logo ya chama, hatina address. Kwa hiyo wame nullify kwamba hawawezi wakapokea. Inaonekana tu labda ni chama cha mitaani tu, lakini ambacho sio kweli.
Abdul Karim Mahmud Juma ni mgombea wa kata ya Sisimba Mbeya mjini. Mimi ni mmoja kati ya madiwani walioenguliwa kihuni. Hiyo nikakata rufaa. Baada ya kukata rufaa niliambatanisha vitu ambavyo vinathibitisha ukazi wangu wa kata ya Sisimba na uzaliwa wa Mbeya. Lakini cha ajabu ile rufaa ikaja ikajibiwa kwamba nimepeleka rufaa nje ya muda. Cha kushangaza kabisa, katika fomu ya rufaa nimeandikiwa kitu cha kushangaza kwamba katika kikao kilichokaliwa tarehe 12 kikaamua na kuzichambua rufaa zangu, kimepitia na kuniondoa kwa sababu nilipeleka rufaa nje ya muda. Lakini ushahidi wa hilo nilimsainisha msimamizi msaidizi ngazi ya kata ambako tuliambiwa tu tuziwasilishe rufaa zetu, akasaini kapokea rufaa yangu saa 7 na dakika 37 mchana. Nilipokwenda kwa mkurugenzi baada ya kupata ile barua, nilikwenda akanipa, nikamwomba fomu namba 12. Cha ajabu alinipa fomu namba 12 ambayo nilichukua tarehe 28, ambayo ilikuwa tarehe 28 saa 9 dakika 16 alasiri kama nilivyoandika mwenyewe. Lakini mkurugenzi amekwenda kuchukua ile fomu kwa sababu kuna sehemu anatakiwa asaini ndio iende Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mkurugenzi alichokifanya katika ile fomu ameandika muda wangu ule ule tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2020 saa 9 na dakika 16 zile zile alasiri. Mkurugenzi ametengeneza mazingira ya masaa 24 ya kikanuni ya katiba ya mwongozo wa tume ili kuniondoa kwamba nimepeleka nje ya muda. Lakini ukiona dispatch yangu inaeleza wazi kabisa nimemsainisha mkurugenzi msaidizi saa 7 na dakika 37 mchana. Haya ya kuishia hapo. Kanipa barua ya kuniengua. Katika barua kanukuu tarehe ya tume iliyokaa kikao kilichokaliwa tarehe 12. Kiliamua na kuichambua rufaa yangu, akasema miongoni mwa rufaa yangu imeondolewa. Nilipokwenda nikatafuta muhtasari wa kikao wa tume. Katika muhtasari wa kikao wa tume ulichambua rufaa 50. Miongoni mwa rufaa hiyo rufaa yangu haipo. Sasa unaona kabisa kwamba haya ni mazingira ya kutengeneza, mazingira ya kutaka kuwabeba watu kiuniuni.
Laana ya dunia, na dunia itasema kupitia mwanamke huyu na Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Ukombozi wa taifa hili unaanzia Mbeya, na ukombozi wa taifa hili unaanzia Mbeya kupitia mwanamke mimi. Nataka dunia ione, nataka dunia ijue, nataka haki yetu ipatikane. Tuna haki ya kimsingi, tuna haki ya kikatiba, tuna haki ya kikanuni, tuna haki ya kisheria. Na kama wanawake, haiwezekani wakapitisha wanaume wote wakaniondoa mwanamke. Nahitaji haki yangu kama mwanamke niweze kusimama na kugombea.
Richard Mbwete ni katibu wa Chadema Mbeya mjini. Mgongano wa kimaslahi kati ya NEC Dodoma na msimamizi wetu wa uchaguzi jimbo la Mbeya, kuna kitu katikati. Hawa wagombea wangu hawa wote waliwasilisha rufaa zao katika muda na dispatch zao zinaonyesha.
Mmoja wapo kama wa ICS amesaini, wa Nsalaga amesaini saa 7. Wamepokea dispatch ile rufaa yake diwani wa Nsalaga. Lakini matokeo ya tume NEC Dodoma wanasema amepeleka rufaa nje ya muda. Ni vitu viwili tofauti. Of course utakata rufaa, lakini sasa kukata rufaa kwa wao wenyewe ambao wametufanyia hizi inakuwa ni kama kazi bure, na unaweza kukuta rufaa inakuja inatoka baada ya miaka 5 au miaka 4 ambapo inakuwa ni waste of time. Utaenda na nini? Form namba 12 iko kule.
Mwongozo. Na pili pia mwongozo.
Wanao wenyewe na wanakataa kutupa.
Na mwongozo.
Wanakuambia mpaka uchaguzi uishe.
Kwa jina naitwa Elizabeth Mwakimomo, mwenyekiti wa baraza jimbo la Mbeya mjini, pia mkoa wa Mbeya. Tunachosikitika hapa ni kwamba madiwani wetu 16 hawajaapishwa. Lakini sababu za kuapishwa kwao zinaleta kizungumkuti kwa sababu inaonekana ni maelekezo ambayo wanapewa. Lakini tume kama tume ilishatuambia kwamba madiwani wetu wote 16 wanatakiwa warudishwe na wafanye kampeni waweze kupigiwa kura. Lakini leo wanakuja kuapishwa, mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni Ahmed amekataa kuapisha madiwani wetu.
Na wagombea 20 kwenye kata 20, kwa sababu kata 16 zilipita bila kupingwa baada ya kuwa zimewekewa pingamizi na rufaa kuwa zimetolewa maamuzi. Kwa hiyo madiwani 16 wagombea kutokea upande wa Chadema hawapo kwenye orodha ya waapishwaji kwa sababu si wagombea tena. Wameshafanyiwa maamuzi kwamba si wagombea kwa sababu ya rufaa zao zimeshindwa kule Tume ya Uchaguzi. Kwa mazingira hayo hapo, maana yake ni kwamba wagombea waliotakiwa kuwapa ni 20 na ndio niliowaapisha. 12 ziliwasilishwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ziko Dodoma. Kwa hiyo baada ya mchakato wa uchaguzi kukamilika, watakapokuwa wanazihitaji watapatiwa. Yaani hao maelezo yao si ya kweli. Maelezo nayoyasema haya maelezo ndio ya kweli, na tume walileta barua na mimi nimezisaini barua, nimezipitisha, nimewapelekea wao. Barua zimetoka tume, zimepitia kwangu, nimewakabidhi barua. Kwa hiyo nawashauri sana ninyi waandishi wa habari muweze, kama mnataka kupata ushahidi wa barua ambazo wanazo tuliwakabidhi kwa njia ya dispatch, mnaweza mkapata. Chama cha DP wamefika moja kwanza wakiwa wamechelewa, ila cha tatu wakati nafanya kikao na viongozi wa vyama vinavyosimamisha au vilivyosimamisha wagombea kwa tiketi ya kwa nafasi za udiwani, nafasi za ubunge na hata urais, wakati tunajadiliana chama cha DP hakikuwepo katika kikao, lakini kwa siku ya jana walifika kutaka kupata utaratibu namna gani wanaweza wakaweka mawakala, ila leo wamekuja wakiwa na barua za utambulisho zisizokuwa na nembo ya chama, hazina anwani ya chama. Mabarua mfano ninazo, nimeamua nizichukue kama kielelezo. Sasa barua haina anwani, haina anwani ya chama, lakini barua haina nembo ya chama. Kwa hiyo imetutia shaka, na baada ya kuwaita viongozi kuzungumza nao, basi tumewapa maelekezo.